Karibu sana. Wiki iliyopita tulikuwa tunajifunza habari za kuwa makini pale ambapo unapitia katika changamoto kwenye maisha au upo katika vita fulani, iwe ya kiroho au hata ikiwa ya kimwili, lakini kuna mambo ambayo Mungu anatufundisha, na mstari wetu wa kusimamia upo katika Isaya sura ya 7 mstari wa 4, ambapo Mungu alimtuma nabii Isaya akaenda kwa Ahazi. Mungu akawa amemwambia Isaya akamweleze Ahazi mambo manne muhimu yatakayomsaidia kuishinda vita ile ya jeshi la muungano ambalo lilikuwa limejipanga kwa ajili ya kuivamia Yuda. Kwa hiyo Mungu akamwambia, nenda akamwambia Ahazi kwamba awe makini, aangalie, na jambo la pili akatulie, awe mtulivu, alafu jambo la tatu asiogope, na jambo la nne wala asife moyo, yaani wala asikate tamaa. Kwa hiyo tuliangalia wiki iliyopita kipengele cha kwanza cha kuwa makini. Tukajifunza kwa Yusufu namna ambavyo alikuwa makini. Umakini ndio unakupelekea wewe kuitwa mwaminifu. Ni kwa sababu mambo yako umeyafanya katika umakini. Kwa umakini wa Yusufu ndio ulimfanya aonekane leo anahubiriwa kuwa alikuwa mwaminifu. Sasa leo tunakwenda eneo jingine ambalo ni sehemu ya pili inayosema ukatulie, yaani uwe mtulivu. Uwe mtulivu. Uwe mtulivu. Unapopita katika mazingira magumu, unapokutana na changamoto, uwe mtulivu. Usiwe na haraka kufanya maamuzi pale ambapo upo katika changamoto, pale ambapo umekutana na hali ngumu, pale ambapo umekutana na maswali ambayo hupati majibu, usiwe na haraka ya kuchukua hatua yoyote, uwe mtulivu. Pale ambapo umeletewa ujumbe wenye kukukatisha tamaa, umetoka kwa mwenzi wako au umetoka kwa mchumba, usiwe na haraka hata ya kujibu ule ujumbe. Biblia inatufundisha kwamba uwe mtulivu. Sasa utulivu tunaojifunza katika Biblia, tunaojifunza katika neno la Mungu ni utulivu ule wa Kikristo ambao mtu anakuwa anaendelea na ibada, anaendelea kumwabudu Mungu, anaendelea kumtumikia Mungu, lakini kumbe kuna jambo. Huu ndio utulivu, sio utulivu wa kukaa tu alafu hakuna lolote unalolifanya. Unaendelea katika Bwana. Utulivu unaonenwa hapa ni utulivu wa kusema na Mungu, wa kuendelea kumwomba Mungu, wa kuendelea kumsubiri Bwana hadi afanye. Unasema moyoni mwako hadi kieleweke. Sasa leo tutaangalia mfano ambao kuna mtu alikuwa ni mtulivu. Kabla hatujaenda hapo, tutasoma katika Mithali sura ya kwanza mstari wa 33. Biblia inatufundisha namna gani mtu anaweza akawa mtulivu. Mithali sura ya kwanza mstari wa 33 unasema ya kwamba bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Bali kila anisikilizaye atakaa salama. Ili mtu awe salama, anatakiwa amsikilize Mungu, lakini pia anasema naye atatulia, ataonekana kuwa mtu mtulivu. Watu watasema kwamba amezubaa, watu watasema kwamba anacheleweshwa na dini yake, watu watasema kwamba ni mshamba kwa sababu ni mlokole, muda unakwenda wala hastuki. Natangaza jioni leo, natangaza majira haya ya kwamba kila amsikilizaye Mungu aliye hai atakuwa salama. Waache waseme kwamba unachelewa, waache waseme kwamba unapitwa na wakati, waache waseme kwamba wewe hujui dunia inavyokwenda, lakini unafahamu kwamba umemsikia Bwana. Bwana amesema nini? Unatembea katika neno la Bwana. Kila nisikilizaye atakaa salama, hataingia kwenye shida, hataingia kwenye hatari. Mungu anasema bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia, wala hataogopa mabaya. Mabaya yanapokuja, unatakiwa kumsikiliza Mungu. Mungu yupi unayemwabudu? Kama ni Mungu wa kweli, ukamsikiliza Mungu wa kweli ambaye ninamhubiri, nina uhakika hautapotea, utakuwa salama. Nina uhakika mambo yako yajapoonekana kama yanachelewa, ni katika kanuni za wanadamu na macho ya wanadamu, lakini kwa Mungu unakuwa hujachelewa. Hata Ibrahimu alionekana amechelewa kuzaa mpaka akaingia kwenye jaribu, akaingia kwa Hajiri. Ndio matatizo yanaendelea katika dunia sasa hivi, lakini bado wakati wa Bwana ulipofika, Bwana akaikumbuka ahadi yake. Watu watasema mengi, lakini wewe jifunze Kutulia mbele za Bwana. Bwana akifanya jambo linakuwa ni jambo lenye maana, lenye kishindo, na ni Bwana ambaye ataufurahisha moyo wako. Kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Hata kama ndoa imekuwa ni mwiba, imekuwa moto, lakini unapotulia mbele za Bwana unapata neno la matumaini ya kwamba ndoa hii Bwana anaitambua, ni Bwana aliyetukutanisha. Unaendelea kumuita Bwana. Siku moja Bwana ninayemhubiri atakutokea na ndoa yako itakaa katika hali ya salama na amani. Kwa nini? Kwa sababu unamsikiliza Bwana. Kila nisikilizaye atakaa salama, kila nisikilizaye atakaa salama. Lishike hilo, litakusaidia sana, kwamba ukimsikiliza Mungu utatulia. Wale ambao unaona wanahangaika ni kwa sababu hawajamsikiliza Mungu, ni kwa sababu hawana muda wa kumsikiliza Mungu. Mithali anasema kila anisikilizaye atakaa salama, naye atakaa katika hali ya kutulia, wala hataogopa mabaya.